Tuende mtoi bro. Tunaende huyo mtoto. Tunaende huyo mtoto.
Wewe.
Tunaende Buda.
Acha kumpiga, achana na yeye tafadhali. Achana na yeye. Achana na yeye. Achana na yeye tafadhali. Achana na yeye, ataendea mtu huyu.
Tuende mtoi.
This is the police.
Mshori mnataka aje?
Mtoi.
Mtoto.
Where is the kid?
Amelala.
Amelala. Ako na nani mtoi? Are you sure he is your kid?
Unajua kitu ya kwanza, hawezi pata mtoto. Na kama ni vita, ni sawa. Na kama ni kutake any step, I'm ready. Umeelewa?
Umewahi fikiria kitu ingine apart from vita?
Hiyo moja ilikuwa yako, hiyo ujinga ilikuwa yako.
Acha nikwambie, unasikiza?
Usiniambie mimi.
Unasikiza?
Usiniambie.
Huyu mtu anajigamba juu hatuwezi mpiga walai. Anajigamba juu hatuwezi mpiga.
Hakuna mtu amesema hatuwezi mpiga.
Mtoto mwenye ulikataa mpaka unanipiga unaniangusha.
Eh, ulikuwa unampiga akiwa amemshika.
We need that kid.
I think nishaongea nimemaliza.
Hakuna kumaliza, umemaliza.
Elewa.
Wewe umemaliza, si hatujamaliza. Nenda hiyo kwake atupe mtoto. Hakuna decision.
Bro, tuishe
Ana make decision kama nani?
We should pay mtoi. We should pay mtoi. We should pay mtoi. Twende huko tupe mtoi.
Are you ready?
Nguvu yako hakuna mahali itatusaidia.
No way, simekataa mwa. Tena wewe unauliza mara ngapi? Si nimekataa.
So hello, hello, good morning Africa and my people. Are you searching for receipts? Worry no more. Just because a Wayside Comfort Furniture, they get you covered. Mbona unataka kuspend a lot just to go to Europe, going to Canada, going to UK just to search for the sofas? Worry no more just because we get you covered. Tushakuletea huko all the way from there to here. Just worry no more. Join us to the party with affordable price, my people.
We are located at Kamiti Road, junction ya Kiambu.
Yeah.
Karibu.
Just walk with me with your name. Usio. Yeah.
We give the best services, the best leather seats in different designs, styles, and comfort, of course. Prices are friendly, and of course, there's installment mode of payment.
Yeah.
So karibuni sana.
Thank you.
Na tena sana.
Thank you.
And I'm hoping to see you again.
Yeah.
Come buy our seats from our place.
So welcome to, I can say, to Wayside Comfort Furniture, the home to be. Welcome to
Wayside Comfort Furniture, the place to be. We value our customers. Karibuni sana. We are open from Monday to Saturday.
To Saturday. Bye bye for now.
Thank you.
Hello, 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 my people. I go by the name Moha from Moha Classic TV and this is how we do, my people. Tuko hapa hivi kwa anaitangwa nani? Umse unisahau zaidi Wycliffe, that is Wiki. We are going to share some conversation with Wycliffe. Wycliffe alichukua mtoto wa Queen, that was yesterday I think, na ni kama amemkatalia zaidi. So acha tupige story na wao by the way, tuangalie ni nini haswa kinaendelea. Because for me I'm just an interviewer, so sijui mambo na this family ama this family conflicts. Ni aje Queen? Uko fiti? Au uko fiti? Pole sana kwa hilo first of all. I can say ni aje Benta?
Hadi sitaki salamu.
Hautaki salamu. That's well and good. Ni aje JB? Uko fiti? Unafaa ukuwe fiti. What's going on?
What's going on is that tumekuja huku kwa Wycliffe kuchukua mtoto.
Yeah, only that. Alichukuliwa ukifanya nini mtu huyu?
Okay, mi nilikuwa nimetoka kwa nyumba kwenda shughuli kidogo, some meeting.
Yeah.
Mtoto alikuwa na house help, so akamchukua forcefully claiming that he's their father, yet alikataa mtoto anataka kumwambia mimi yeye ni babake.
Yeah.
Unampigia?
Oh, wow. Yeah. Let me try to talk with this guy. Ni aje Mr. nani, Mr. Wycliffe? Nimesimama hapo hivyo kwako nje. Kama umeingia kwa nyumba tafadhali unaweza toka. Tupige story.
Simwambia kuja na mwambia kuja na
Eh? Come tu hapo ni kwa gate.
Unafaa kuja na mtoto, kuja na mtoto.
Ah ah, chiki nyamazeni kiasi tu. Kama mtu kidogo dakika moja tafadhali tupige story alafu tutafanya. Tuanze kama. Yo, ukiona this is the same place tulikuwa tumesimama just I think the other day and here we are. Mtu alichukuliwa ukifanya nini? Mbona unatetea mtu hivyo JB?
namtetea as a parent.
As a parent. Are you a parent?
Of course I am.
Are you the father of the kid?
90%.
90%. Is JB the father of the son? Of the Kutoka barabara, Jima. Is JB the father of the son? You don't know. Do you know? That's the question.
I don't know.
You don't know. So jui ni JB ama ni nani? It's okay. So sijui ni kama amekawia zaidi kufika ama naogopa, but let's try and see. Wiki ni aje?
Wewe.
Anakuja hapa aje bila mtoto? Unasalimia nani?
Yes, ndio mimi.
Uni uko na guts za kutuinulia mkono hivi na hujakuja na mtoi.
Mtoto yako wapi?
Bana.
Unakuja tu umetuinulia mikono, hujakuja na mtoi.
Man, mimi nimetoka kupeleka Matheus. BP yake iko juu. Mtoi yako wapi?
Niko kwa.
Na sasa umemwacha kwa nini?
Enda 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 umchukue. Umlete hapa.
Kwa nini?
Ako na nani huko kwanza in the first place?
Hey.
In short mnataka aje?
Mtoto.
Mtoi.
Mtoto.
Where's the kid?
Umelala?
Amelala. Ako na nani mtoi? Are you sure he is your kid?
Mwenye tu umetoka tu kutuambia tufanye DNA.
Mtoi yako wapi guy? Unajua bro, Moha.
Eh, ulisema huo mtoi si wako, hadi hiyo sura haikukai.
Moha.
Sasa sasa ulimchukua wa nini?
Nataka mtoi.
Okay, mnataka aje? Mnataka vita ama mnataka aje?
Mtoto.
And wherever you are, vita, vita, you are prepared to fight.
No.
We need the kid.
Mas. Ndio maana nimeuliza mmekuja vita ama mnataka aje?
Kidogo tu tafadhali. Nataka tu kujua vitu mbili ama tatu hapa hivi. Nani kupatia ruhusa ya kutoka hapa kuendea mtoi na kuchukua ukaa naye?
Mimi ndio nilijiendea.
Ndo nashindwa.
Na hapo mtu hapa. Hapo mtu ningeulizia. Mimi ndio nilijiendea. Because she claimed mtoto ni wangu. That's why nika take that nini.
You take that kumwendea. Who told you mtoi ni wako?
Eh, mwenyewe.
Ulimwambia mtoi ni wako?
Na after kumwambia ulisema nini?
Akikwambia ukasema uje umwende.
Unajua Moha, niliona hiyo ni jinga tunafanya.
Yeah.
Nikaona at the end of the day mtoto anaumia.
Yeah.
And always the kid is innocent.
Anaumia aje akiwa na
Unaelewa?
Na sio ujinga ndio ulikuwa unaifanya.
mamake? Anaumia aje akiwa na mamake?
Si ndio?
Hiyo ujinga sio mwenyewe ndio ulikuwa unaifanya, hiyo ujinga uliona tukifanya, sio ndio ulikuwa unaifanya.
Ndio maana nimeuliza swali moja. Moha, nimeuliza swali moja.
Yeah.
Unajua kitu ya kwanza, hawezi pata mtoto. Na kama ni vita, ni sawa. Na kama ni kutake any step, I'm ready.
We, umewahi fikiria kitu ingine apart from vita?
Umeelewa?
He's so violent.
Unataka kufikiria nini?
Si venye tu utaleta mtoi hapa.
Si nimekwambia hakuna vile mnaweza mpata.
But hii jamani tribe gani?
I have no idea. Maybe utuambie.
Where do you come from, nigga?
Is a Kisii.
Ah.
Is a Kisii guy. Unatoka Kisii wapi bro?
Mzito. County 046.
County 046.
Yeah.
That is Kisii.
Kwani yote ni yenu?
Yaani so possibly, yani we ni Mkisii.
Yeah.
Ulitoa huyu mtu wapi?
Tupe mtoi.
Maybe umuulizie.
Tupe mtoi.
Ni wewe ndo uliza. Huyu mtu ulimtoa wapi?
Acha maswali mingi man, tunataka mtoi. Mi maswali ya mali walitona, you shouldn't discuss mali niko, hata si tulipatana. Nataka mtoi. Jumi mazee, I won't be at peace unless nimeona mtoi.
Okay, mimi niko na maswali, niko na maswali hapa. JB, huyu mtoi ni wa nani? Mother, tafadhali tuweke clear, tuweke wazi. Tujue venye utafuatilia hii case.
Nimeshawaambia.
Moha, we do this, eh? Usikie.
Shida si kujua mtoi ni wa nani hapa.
We go get the kid. The kid goes with her mother, and then we plan for DNA tujue who is the father of the kid.
Eh, simple.
This guy has no right to be with the kid. Na hata ajui, sijui, sitaki niongee vibaya.
But ajui the umuhimu wa kuwa mzazi ni nini. Ajui. So let him bring the kid to the mom. Wacha mamake akae na mtoto. We plan for a DNA. From there we'll have the way forward. But sasa kuanza kumsikiza, oh, sijui do what you want, oh, sijui mtoi ampati, oh, sijui fight.
Fight.
Wherever you are, you think of fighting, it's like we don't know how to fight. Bro, we need the kid.
Na mbona ukamchukua kama hayuko? Juu ulikuwa unajua utampata.
We need the kid.
Uliza maswali yote nitawajibu. Kila mtu aulize.
Hatuna swali, nataka mtoi. Hatuna time ya kuuliza
Mtoi mwenyewe akiwa hapa.
Wewe unauliza mbona nilimchukua, si ndio?
maswali.
Eh, na ulitime Gedha ametoka ndio ukamchukua.
Nikujibu ama?
Eh, unijibu hiyo.
Okay, kitu iko. Eh? Huyu mtoto nilimchukua cause mamaka ana claim mtoto ni wake. Sawa.
Kuclaim.
Unasikia?
Niliclaim yes, but ulimkataa.
Kuclaim.
Si ulimkataa?
Si ndio? Ndo hadi nilishangaa ukinipigia simu ukiniambia oh, upati mtoi na
Nilimkataa juu ya ujinga moja. Nilimkataa juu ya
Ujinga gani?
form.
ujinga moja.
Ujinga yako tu. Hiyo moja ilikuwa yako, hiyo ujinga ilikuwa yako.
Bro, acha nikwambie, unasikiza? Eh?
Usiniambie mimi.
Unasikiza?
Usiniambie. Usiniambie, usiniambie nisikize. There's nothing I am here to listen from you unless I see the kid.
Moha, hakuna kitu tunaongea na watu.
Hey, kitu
Kitu iko,
Mimi nataka
iko
kitu iko.
mtoi.
ni kubwa sana tunaongea na wewe.
Kitu
Mtoto
Eh, ndo
iko.
wako wapi?
nashindwa form ya huu mtu ni gani?
Huyu mtoto hawezi pata, eh? Acha ufanye venye anataka, unasikia? Unaelewa Moha?
Huyu mtu anajigamba juu hatuwezi mpiga walai. Anajigamba juu hatuwezi mpiga.
Hakuna mtu amesema hatuwezi mpiga. Maybe unajijazia hilo cause najua kila kitu happen kwa reason.
Bro, mtoi wako wapi? Kai.
Nataka niwajibu mara ngapi?
So hauta produce the kid.
No way.
Ai.
Si nimekataa?
Then prepare kukesha hapa na sisi hadi kesho asubuhi. You are going nowhere.
No problem. I'm ready.
The last time Moha ni convince tukakuachilia.
Ona venye watu wamekuja hapa hivi
Tumekuja hadi hapa hivi tunatafuta mtoi, hatujalala.
No way. Hawezi pata mtoto Moha.
Mtoto mwenye ulikataa mpaka unanipiga unaniangusha huko.
Eh, ulikuwa unampiga akiwa amemshika.
Okay. Moha. Umenitia nini? Unajua
Mtoto.
Umeitiwa mtoto. Kwani unataka kuuliza hiyo swali mara ngapi?
Actually si ndo tumekuita, si Moha.
si mshajua mahali yako.
Si tunamdai.
Tutolewe mtoto tumchukue twende naye.
Hey, hatuwezi lala huko kwetu akiwa huku.
Queen, stop crying. I beg you, stop crying.
Nataka mtoto.
Ni sawa.
Nataka mtoto.
Machozi toka hapo kuna mtu. Ni sawa. Twende Wycliffe, napatia mtoto.
Eh, simple.
Siendi mahali.
You should pay mtoto.
Songa songa mtoto.
Siendi mahali.
You should pay mtoto.
Siendi mahali.
Twende tutolee mtoto.
Mimi
You should pay mtoto.
hakuna mtu anakanyaga kwa hapo.
You should pay mtoto.
Hey, tutakanyaga hiyo.
Naishia huko tupe mtoto.
Leo tunakanyaga kwa hiyo
Whether you like it or not. Naishia huko tupe mtoto.
Hakuna mtu anakanyaga kwa hapo. Na mtoto ako safe, unasikia?
tutakanyaga. Mimi ni mama yake,
Twende tupe mtoi.
Kwake ni wapi tumuendeange?
nakanyaga kwa hiyo nyumba. Nataka mtoto, kwani unataka nikwambie mara ngapi?
Si nikwambia umpati.
Mtoto anapata. Twende.
Moha.
Twende mtoi. Twende mtoi bro.
Unadhani huyu mtu anaweza kaa na amani bila mtoto wake surely?
Yaani huko tu hapo nasema upate mtoto, upate mtoto.
Eh, unakaa tu unafikiri yako comfortable, si ndio?
Lakini bro unafikiria aje? Ndio hiyo akili yako ukikaa hivi.
Mi hadi sielewi.
Ni nini na ring hapo ndani? Wewe unafikiria nini kwa hiyo akili yako?
Okay.
Ati mtoto amelala.
Yeah?
Moha.
Na ako serious akisema
Kwani akilala hawezi chukuliwa?
Nilikuwa na other business ya kufanya.
hivyo ati mtu yeye amelala.
Mtoto akilala hawezi chukuliwa.
Mimi nilikuwa nataka kwenda kufanya. I don't hata sioni kitu tunaongea na hawa watu. Yeah.
Hakuna tunaongea nao watu.
Hakuna kitu tunaongea na
But trust me not, we are going nowhere.
hakuna kitu tunaongea na watu.
We are going nowhere unless we have this kid.
Sikia.
Na mbona usiwapatie tu mtoto na nadhani ndo wamekujia.
Hakuna kitu tunaongea na watu.
Simple.
Ile nini kubwa iko wapi?
Hauendi mahali.
Mimi
Wewe ndo unajua nini?
Queen deal kwa guy cause for us ama for me.
Unajua nini? Unajua nini?
Hii story ni ngumu. Na
Si ngumu.
Imagine hakuna story iko hapa.
ujue mambi pia
Hakuna
No.
ijashuka juu yenu.
Imagine Benta.
madhi yangu ako hosi juu yako wewe.
Hakuna story iko hapa. This guy has the kid. We go get the kid. The kid goes to her mom.
Eh, mtoto alete.
We all remain at peace.
At least shosho yake atulie.
We all remain at peace.
Umuhurumi.
Bro, mi sitaki tu kubembeleza, sitaki tuanze kupigia magoti chini ama tuko, but we humbly request, we need that kid.
Aya.
I think nishaongea nimemaliza.
Twende. Hakuna kumaliza, umemaliza. Wewe umemaliza, si hatujamaliza.
Naelewa Moha.
Eh, hatuwezi maliza kama huyo mtu
Unataka aje? Mtoto
Tunataka mtoto.
hayuko hapa.
ampati, ampati, nimekataa, nimekataa.
Tunamtaka. Lazima tumpate.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Mtoto tunampata. Leo hatutoki hapa bila mtoi.
Okay, muende, muende basi. Mimi nimeongea.
Kwani uko na guts za kuja hapa kupocket kama boss? Uko tu mbele, tunasikia tunaulizia mtu huyu, unatuangalia tu unatuambia there's nothing we are going to do, we are not going to get the kid. And you are so comfortable. Umekaa tu umeweka mtoi kwa nyumba, hata hujui vile huyo mtoi anavalishwa. Huyo mtoi alitoka ama ulitoka na nguo zake? Anavaa nini huko kwa nyumba?
Okay.
Fanya aje? Moha. Mimi nisha make my decision. Haupati mtoto, sawa?
So should we go with your decision? Do we need the kid?
No. Nenda hiyo kwake atupee mtoto.
Hakuna stori za decision hapa.
Hakuna decision.
Bro, tuishie tupe mtoi.
Ana make decision kama nani?
Tuishie tupe mtoi.
Nasikiza, nasikiza.
Tuishie tupe mtoi. Tuishie tupe mtoi.
Kiasi tu dakika moja.
Twende huku tupe mtoi. Nguvu yako hakuna mahali itatusaidia.
Are you ready kumpatia mtoi?
No way, si nimekataa Moha. Tena wewe unauliza mara ngapi? Si nimekataa.
Mtu
Unajua kidogo tu Queen, tafadhali.
No.
Huyu mtu
No.
Kidogo tu.
anasema nini?
Nilishakataa.
Hatutashinda tukimbembeleza hapa saa hii
Kidogo tu.
Eh,
Nilishakataa.
Queen.
anajiona keki
na atupee mtoto.
I know that.
I'm the mother of the kid.
tukimsuka hapa.
Bro, twende mtoi.
Yeah, I know that.
Hebu tuende.
I know you are the mother. Why can't you cool down? Just 2 minutes. I beg you, tafadhali. Tumsikize tu nini anataka. Bro, nini unataka tu offer ndio tukupee
Yeye ako na right gani ya kumake decision hapa?
Si ako na mwili ashasimama hivi. Is prepared for war. We need the kid bro.
Nimekataa. Mtoto niko naye Moha, sawa? Ashalala, right? Na hakuna mtu ana access kwangu saa hii.
Kwani akilala hizi chukuliwa.
Elewa.
So ulikuwa mchukue mrudishe lini?
Kitu number 4, the last thing nakwambia, hawapati
Toka kwa barabara.
Moha, hizo ni story gani unasikia?
mtoto.
Ufai kusikiza
Walai hadi ndo
Hizo ni story gani
hizi story.
nashindwa. Mtoi tungekuwa
unakaa kusikiza na hatuna
Wewe ndio
tushapeleka
mtoi?
unafanya aone ni kama anabembelezwa hapa.
home.
Hizo ni story gani unasikiza na hatuna mtoi? Mbona uli accept
Cha kuniuza.
So, wewe ukiniguza hapa nilikuuliza.
Bro, twende mtoi.
Oya.
Ukiniguza hapa
Twende mtoi.
Unaniuliza aje?
nilikuuliza mimi.
Ah, twende mtoi.
Unaniuliza aje?
Twende mtoi.
Oya.
Twende mtoi.
Unaniuliza aje?
Twende mtoi.
Oya.
Twende mtoi bro. Tunaende huyo mtoto.
Unaniuliza aje?
Tunaende huyo mtoto wewe.
Oya.
Tunaende Buda.
Acha acha
Elewa. Bro, tunaendea mtoto. Unajua tumembembeleza sana hata kama kuna nguvu.
Eh, anajiona keki.
Huyu mtu tumembembeleza sana. Twende mtoto wewe.
Nataka aje?
Wewe.
Tumekubembeleza sana, twende mtoto.
Oh yeah, oh mimi nasikiza.
Ndio usinicheze. Sawa.
Kuja na mawe, mawe tafadhali.
Sawa. Sawa. Sawa, usinicheze mimi, sawa. Twende mtoi.
Usitishe mtu na mawe. Usitishe mtu na mawe.
Twende mtoi.
Unajua kwa wenyewe JB.
Twende mtoi. Kuja hapa.
Leo najisikia sasa unataka kupiga pia.
Come on, cool down then.
Twende mtoi.
Tuongelee.
Twende mtoi
Mwambie wajamaa
Cool down Moha, tuna cool down
bro.
Cool down
nini?
Ni sawa.
anajiona.
Twende mtoi.
Acha ikuwe polisi
Hakuna polisi hapa.
Kuna polisi
Twende mtoi.
Acha. Achana na yeye. Achana na yeye. Come on.
Ulimkataa?
Twende mtoi.
Ulimkataa?
Eh, alisema hiyo sura si yake.
Twende mtoi.
Sikuachilie. Come on, Queen, tafadhali.
Twende mtoi.
Acheni. Hapa ni kwa wenyewe.
Tunataka mtoto wetu.
Acha kumpiga. Achana na yeye tafadhali.
Bro, twende mtoi.
Achana na yeye.
Unajua? Twende mtoi.
Achana na yeye.
Twende mtoi.
Achana na yeye tafadhali. Achana na yeye, ataendea mtu huyu.
Twende mtoi.
This is the police. Achana tu na yeye. Tafadhali, I beg you guys. Acha.
No, polisi tutampata hadi ile siku polisi
Ni sawa, achana na yeye.
No, babe, tumembembeleza sana.
watakuja.
Sawa, unajua umembeleza sana tafadhali.
Ai, hapana Moha.
Achana na leave him alone. Acha serikali deal na yeye tafadhali.
Hatuwezi achilia huyu jamaa.
Hapana, hakuna venye tunaweza pata amani
Sasa unajua mwezi mwachilia.
Hatuwezi achilia huyu jamaa
mtoto akiwa na huyu.
Tokeni basi kwa nyumba yenyewe. Tena mpiganie pale vipo shule mbele tafadhali.
Huyu mtu ako na mtoi.
No. Tokeni kwa nyumba yenyewe.
Bora tuende huku na kwake ni huku. Tunaenda hivi.
Twende hivi basi.
Tunaenda hivi.
Tuishie.
Twende hivi deal na yeye. Acha mwachilie. Achana na yeye, mwachilie. Come on, Queen. Acha wapeleke yeye mwenyewe. Twende.
Tuishie, tuishie.
Wapi?
Twende hivi. Toka kwa nyumba yenyewe.
Tuishie tupe mtoto bro.
Harakisha. Mtoto mtoto.
Peleka wapi?
Harakisha tuende hivi.
Unanipeleka wapi?
Tuende kwa mtoi.
Mtoto ndo tunataka.
Kama tunaenda na nyinyi.
Tunataka kwani
Unanisukuma aje?
Unajua Moha?
Acha tafadhali. Usipige Queen, usipige dem. Twende hivi.
Ndio hii gate ya huko hapa. Sijui unakaa kama unakaa wapi. Tuende mtoi hapa.
mmesikia yenye anakaa bora
Ingia mtoi.
unatembea vipi unaenda wapi?
Si nimekataa. Eh. Hiyo kitu hiyo story. Sasa nimemaliza.
Hakuna wewe umemaliza, si ndo tunaanza.
Tunaweza kuja tafadhali tukaribie karibie hivi kidogo. So easy wakili. Tuite hivi.
Hakuna gani?
Kijibu gani mwenye hadi hayuko sure kaa ni wake.
Si alimkataa?
Ingia hapo bro.
Lakini
Tupatie.
Bro, ingia tuletee mtoi.
anakimbia mbio achukue mtoto na time kama mamake Yuko, who does that?
Hii gate ya kwako, ingia utuletee mtoi.
Nimekataa, nimekataa.
Yaani just
Mimi hatuna mtu kwangu.
ingia basi utuletee mtoi.
Ingia basi umtoe.
Na stori za mtoto hawapati. Nasikiza.
We.
So, it's either one way njia nyingine. Unaelewa? Hiyo story nimekataa. Naisha.
Aisha, songea songea gari, songeeni gari tafadhali. Tumesimama katikati ya barabara na tunashukishiana. Fanya aje JB and Queen. Tulieni. Twendeni hivi. Twende makarao. Hiyo ndio inawasaidia nayo.
Hapana.
Si ndio hii gate?
Sasa tukiendea makarao na wenyewe unajua hu take time
Si ndio hii gate?
Hii gate
Si aingie.
kurudi.
imefungwa, twendeni huko hivi. Hauwezi access. Hauta access hata ukifanya.
Tunaweza panda juu hata yaka nini.
Ajeka.
Teka tu
Mwa kuna mtu anaenda kwangu. Nasikiza.
punguza hizi tafadhali zako mzee.
Na story ya mtoto. Na story ya mtoto.
Unabembeleza mwanaume.
Bado.
Unabembeleza huyu.
Na mimi sitaki mtu anibembeleze.
So unataka kufanya nini mtoto?
Always mimi na stand na mfahamu yangu, unaelewa?
Wallahi tuendee mtoi.
I am ever firm. Right?
So nataka tukubembeleze bro.
Ungekuwa faa ile decision yako ulimake ya kukataa mtoto, ndio tungeona families yako.
Yeah, because I came to realize. Ujinga tulikuwa tunafanya, tunabishania mtoto.
Oh, alikwambia analala njaa.
Unaelewa?
Anakaa uji.
Kuchukua mtoto sasa ni mambo ya njaa.
Kwa nini ataishi aje?
Na kumchukua kwangu.
Hiyo ni kumaanisha ati mamake am-maintain. Na hakuna siku amewahi kupigia simu ati nitumie za diaper. So mimi nashangaa mtu huyu ulichukua wa nini? Na tena hadi huko sure kama ni wako ama ni wa sijui nani.
Mimi sina kitu ya kuongea mwa.
Punguzeni mgambo, huyu mtu haelewi Kiswahili.
Your last word. Juu mimi nimechoka kusimama hapa.
My last word. Sawa?
Your last word.
Usitoke hapa bila mtoto. Akayatumiwa hiyo.
For me, I'm tired with all these dramas hapa hivi kwa barabara. So you let me go. Na I think I have the strategy yenye mnaweza pata mtoi kwa haraka. Lakini mkikaa hapo mtang'oa meno na macho for now.
That is it.
Tafadhali, acheni kutumia nguvu place hamwezi tumia nguvu. Let's use the right way. At the end of the day, mimi nimesonga.
Sasa so promise ukaniambia nitakuwa sure nikikuja nitakuletea mtoi.
Ndio maana kuambia tutumie plan B. That was plan A na imeshindikana.
Na plan B kikosa.
Haiwezi kosa.
Sivyo ndo uliniambia hivyo iwezi kosa.
Nadhani serikali ya Kenya iko so high. Haiwezi nini.
It's so high and so corrupt.
Si ni sawa? Haiko corrupt totally. I think utapata mtoi wenyu na hiyo nini.
Wewe tupataneni. Siku nyingine.